Hodi hodi.
Karibu.
Tangu alivyoondoka hajarudi tena, hata sijui yuko wapi. Basi sawa, acha niendelee kusubiri.
Eh. Ah, Omaya, nakuona uko hapo umetulia.
Upo.
Ah, asante. Yaani unajua mtoto mzuri kama wewe, yaani uko peke yako tu hapa, hauna lolote, uwazi, sijui kitu gani. Ah! Ila sio mbaya. Kwani kuna kiti hapo ili tukae hapa. Kuna mazungumzo kidogo nataka nizungumze na wewe.
Yaani wewe. Sio kwamba tukae hapo.
Au nyewe mgeni ampage viti?
Weka hapo ongee.
Basi haina shida, ngani kae hapa.
Ah, mama samani, mimi naitwa Chozi na huyu mwenzangu anaitwa Ankiti. Sisi ni wageni kwenye hichi kijiji, tumekuja nataka tuelekeze Ambush.
Nyie watoto wangu, msije mkaenda Ambush, kile kijiji kimelaaniwa.
Mama, yani wewe tuelekeze fika, wala usio na wasiwasi.
Watoto wangu, sawa, nitawaelekeza, lakini mkifika huko msije mkanitaja kuwa mimi ndio nimewaelekeza.
Sawa mama, sisi tuseme asante, tunashukuru pia kwa hilo.
Omaya, nasikia kwenye kijiji cha Ambush kuna dhahabu, na tukifanikiwa kwenda kule tunakuja na mzigo wa kutosha.
We mjinga eti. Aliyekwambia kijiji cha Ambush kina dhahabu ni nani? Kule hamna dhahabu, ni kifo tu, hakuna kitu kingine. Na kama ukienda kule ndio tunakuwa tumekuzika hivyo, haurudi. Nadhani utakuwa umenielewa. Sijui umenielewa?
Sasa Omaya, ngoja nikwambie, unaona, mimi nataka tu nipeleke angalau nikapajue tu, alafu sasa mimi nitakupa zawadi yoyote ambayo utakayotaka wewe. Alafu najua kwamba unamtafuta ndugu yako unayempenda sana. Mi najua aliko.
Umenisikia? Yaani ndugu yako unaopenda mimi najua aliko mpaka sasa hivi hapa. Najua aliko, yuko sehemu gani najua.
Una uhakika?
Na uhakika sasa nakudanganya. Tokea lini mimi nikakudanganya wewe? Mimi na uhakika 100% najua aliko. Unaona? Yaani ukinifanikia kunipeleka kwa hichi kijiji cha ambush, mimi na yaani ndugu yako unamuona.
Unajua kwenda kule ni hatari sana, kwa sababu hamna mtu ambaye ashawahi kwenda kule na akarudi. Ina maana mimi nitakapokupeleka kule sasa tunaenda kutafuta kifo chetu wenyewe. Lakini tuweke deal, nikupeleke kule na uhakikishe unanipa mdogo wangu. Umenielewa?
Haya.
Sawa. Kwa kuwa umesema utanipa mdogo wangu.
Twende sasa hivi. Tena yani leo leo tung'oe.
Sasa hivi?
Twende sasa hivi. Shaona? Yaani kule. Yaani wewe basi tu.
Neema? Neema? Neema mwanangu. Mwanangu umekutwa na nini? Hebu njoo kae hapa uniambie. Hebu kaa hapa kwanza. Umekutwa na nini mwanangu? Neema mwanangu. Umekutwa na nini?
Yaani huu msitu kuja tukaumalize kutembea.
Kwani ni mbali sana? Alafu najua mimi nimechoka.
Yaani umechoka hivyo tu mpaka siku 6 alafu ndo kwanza tumeanza safari.
Sasa ungesema nikajiandaa hata maji ya kunywa.
Unataka utajiri unapatikana kirahisi. Nimekupa tahadhari. Yaani hamna utajiri unapatikana kirahisi. Wewe kama ulikuwa unafikiri hiyo dhahabu unataka zinaokota. Siku sita humo humo unatembea.
Sasa ungesema kabisa Omaya kwamba jiandae na maji uchukue na chakula. Sasa msitu tunakula kitu gani? Tunakula miti sasa. Au unanitoa kafara nini? Sababu msitu wote huu msitu wa Amazon unanileta mimi. Humu nasikia kuna machetu maji.
Unataka dhahabu au hutaki dhahabu? Mimi shida yangu ni mdogo wangu.
Nataka utajiri sawa, nikatambe kitaa kwamba na mimi nimeshajiona. Ila sio kwa msitu, umeniambia kwenye kijiji. Sasa hivi unaona ni msitu lote hili.
Inabidi tuvuke huu msitu ndio tukutane na kijiji mbele huko. Kwa hiyo yani kama ni miguu hiyo weke standby kwa ajili ya kutembea.
Haki ya Mungu nimechoka baba. Haki ya Mungu baba.
Haya. Twende.
Haki ya Mungu mimi nimechoka, siwezi nikaenda. Siwezi. Nimechoka vibaya mno.
Wewe unataka dhahabu wewe?
Tupumzike pata kidogo hata kama
Twende bana, tunachelewa. Malo twende bana. Nini lakini? Tunachelewa.
Mimi nimechoka bana. Tupumzike hata kidogo.
Umechoka nini? Wewe unataka dhahabu.
Yaani kama utajiri wenyewe ndio huu, sawa? Yaani na siku ya pili natembea, hamna kupumzika, sijanywa maji. Alafu nasema twende tu, mimi nimechoka, tupumzike hata angalau dakika 2 baba.
Hebu twende. Tunataka utajiri. Unafikiri wote matajiri wanaokota tu? Kazi yake ndio hii. Aya, twende.
Nimechoka.
Twende bana, nini lakini hebu twende.
Sasa Omaya, sasa kweli nimekuwa kama vile najitolea kama Bwana Yesu alivyojitolea msalabani sasa.
Twende.
Yaani kutembea ni kutembea.
Hebu twende. Twende.
Omaya, nimechoka baba. Tupumzike.
Mimi nimeamua nikupite. Maana unanichelewesha. Mimi na shida na mdogo wangu bana.
Omaya, nimechoka.
Hebu twende, unachelewesha.
Yaani lako mdogo wangu nisimpate.
Hata kama unampata
Hamwezi kufika ambush bila shilembe. Nitawapatieni shilembe muende nazo, kwa sababu huko mwendako sio pazuri.
Wewe ni nani na kwa nini unataka kutusaidia sisi?
Haiwezekani utupe hicho ambacho nataka kutupa.
Mbona unakuja unakimbia? Kuna nini mwanangu?
Mama, wakati natoka kuteka maji, nilivyofika njiani nikajisikia kizunguzungu, nijikuta nimedondoka, nikajikuta nimepoteza fahamu.
Umepoteza fahamu?
Ndiyo mama, baada ya kudondoka nikaanza kuona vitu vya kutisha.
Tisha.
Mama, naogopa.
Basi mwanangu, naomba unyanyuke ukaoge, tutaongea baadaye.
Sawa mama.
Yaani siku ya pili nazururaga tu, hamna kupumzika. Ah! Yaani unatembea mpaka mgongo unaingia. Haki ya Mungu nimechoka baba. Yaani kama utajiri ndio huu. Ah, ndaupata kwa shida. Alafu nifike eti mwanze kuniomba eti kwamba nibalansie. Ndio maana matajiri wote ni hawatoagi hela, ni kweli. Ah. Ai baba, tata yo bwana ya. Kwa Mungu mgongo umeshikilia nyama. Yeah. Ah.
Umeona? Yaani hili pori ni kubwa sana. Sio kirahisi rahisi tu tunafikiri unafika. Yaani hapa safari ndio kwanza tumeanza. Yaani kama ni kumaliza tumemaliza robo. Bado kama robo tatu. Lakini sasa mimi naenda kukuacha huko. Nataka unipe location nzima ya kumpata mdogo wangu. Ole wako unigeuka au niletee janja janja. Hey, hutoamini.
Sasa Omaya, yaani ndio kwanza unasema ndio kwanza, bado tuko katikati. Sasa hivi siku ya pili hatujara wala hatunywi maji baba. Sasa ungeniambia kwamba ni mbali, chukua hata baskeli ingekodi hata pale kwa Juma baskeli, tukiwa tumebebana. Umesema kwamba nikajua ni karibu, kumbe ni mbali hivi. Ya, sikia sasa nikupange sawa. Umeona? Yaani ukinifikisha tu kule hivi, mimi nakupa location nzima ya mdogo wako kwamba unafika tu sehemu unamuona, sawa? Sema kweli mimi nimechoka tu, yaani acha uongo, nimechoka. Yaani hapa inafaa nifanye kama mwanaume, nifanye ujasiri. Yaani siku mbili sijala. Wewe nimekuwa kama kweli nimejitolea, sasa nimekuwa Bwana Yesu akujitolea msalabani. Mimi sasa nikajitolea. Kwanza hapa nilikuwa na unyama, ngoja niwange unyama wangu. Unyama sio hapa babake. Ah, unaona? Na manati. Kwa hiyo nenda kulenga ndege na kuleta kitoweo. Si hapa. Wewe tulia uone kama sikuletea hapa ndege hapa hivi. Yaani unaza
Bora tukae hapo tukae. Kwa hiyo manati hamna kitu unapata.
Ya, siwezi. Na siku mbili sijala. Yaani na sasa hivi siku ya inaelekea tatu, sasa hivi saa ngapi? Saa 9 inaelekea. Hatujala. Alafu kusema kwa sababu hii manati wewe kweli ukuta hapa. Mimi kama kidume nikatafute. Sawa? Unisubirie sasa na wewe sio tumetoka nitakupatia kitu.
Ila angalia, usizunguke sana humu, utapotelea humu, nitakuacha humu.
Ah, mimi na device connect bana. Yeah, takuona tu. Akia se mgongo nakatalia. Eh. Ay ay ay. Yaani sijui na njaa inachangia mgongo nao. Nikukute. Nikute haupo sasa, nisubirie. Eh, mgongo.
Na uwai.
Vijana, msiwe wabishi na msitake kunijua kwa sasa. Muda ukifika mtanijua. Kwa hiyo fanyeni ninachowaambia. Ijieni. Kamata. Kamata.